Unajua mtu unapozungumza jambo kama haujalishuhudia, you got no right to say.
Mm. Na kilichoshangaza pia Albano, katika huo moto kwenye mazingira fulani kuna nyumba ambayo imesalimika.
Eh. Mm.
Ile nyumba ile picha zinatembea na watu wanasema tofauti kwamba mara ile nyumba ni kanisa,
Yaani zinatembea, yes, kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
mara lile ni jengo la mtu ambaye anamwamini sana Mungu. Kwa hiyo moto ukawaka kwa majirani zake, ukazunguka, ukamwache yeye, ukaondoka, ukaenda kwingine.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ni vitu vingi vimezunguka, na ndio maana tukafanya juhudi kama timu kwamba tumpate mtu ambaye yuko kule atueleze, je, hiki kinachosemwa
Niongelewa. Ni
Mm.
kwamba ile nyumba ni nyumba ambayo kweli imeungua hapo California?
kweli.
Yes.
Ehe.
Jambo la maana sana hili, na tunamsikiliza ndugu yetu Alexi Joseph.
Mm.
Yeye ni
Ni Mtanzania ambaye anaishi huko
Mtanzania ambaye anaishi huko nchini Marekani.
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 Bwana anatuelezea uhalisia ile nyumba vipi, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Ni nyumba ya mtumishi wa Mungu, ni nyumba sijui ya mtu ambaye hana dhambi.
Yamekuwa mengi sana.
Mambo ni mengi sana. Sasa wacha tumsikilize.
Kuna ile picha, kuna picha moja ambayo watu wanaposti imetrendi sana mtandaoni, ambapo inaonekana kuna nyumba moja nyeupe hivi alafu ina paa nyekundu ambayo inaonekana imesalimika kwenye huu moto ambao unaendelea mpaka sasa hivi unaendelea huko Los Angeles, California. Watu wanasema kwamba ni makundi mbalimbali wengi, lakini wanasisitiza kusema kwamba ni nyumba ya mchungaji mmoja hivi ambaye hajulikani, lakini ni mtu mwenye imani, kwamba imani ya Kikristo, yani tuseme ni mtu ambaye yeye ndo hastahili nyumba yake iungue katika hilo jiji, katika hizo nyumba nyingi ambazo zimeungua, kwamba nyumba yake haijaungua. Wanasema kwamba ni nyumba ya mchungaji. Wengine nimeona post watu wanasema ni nyumba ya muumini. Wengine wanasema kwamba ni kanisa kabisa. Lakini kusema ukweli kabisa, hiyo nyumba ambayo picha yake ina trend, utaona kuna gari pale jirani. Sio kwamba imetokea pale California. Ni tukio la moto ambalo lilitokea mwezi wa 8 mwaka 2023 katika visiwa vya Hawaii. Sasa kwa ambao hawajui visiwa vya Hawaii ni visiwa ni Marekani, lakini sema ni visiwani. Yaani wanaichukulia kama vile Zanzibar ya Tanzania na Hawaii. So huko kuna hiyo ulitokea moto mkubwa sana ambao uliunguza hekari za mraba 17,000. Ulikuwa ni moto mkubwa sana na uliunguza nyumba nyingi. Wanasema takriban nyumba 2,200 ziliungua. Kwa hiyo hiyo nyumba ilisalimika. Sasa ilisalimika kwa vipi? Wale watu. So kwa hiyo namba moja kabisa kwamba hiyo nyumba sio California, ni Hawaii. Na ilitokea sio sasa mwaka 2025, ilikuwa ni 2023. Sasa watu wenye hiyo nyumba anaitwa jamaa moja anaitwa Trip Millikin. Sasa hiyo Trip Millikin, vyombo vya habari vilienda kumuuliza kwa nini sasa hiyo nyumba haijaungua. Alichosema yeye mara nyingi alikuwa anasema kulingana na vichwa vyombo vya habari viwili hivi ambavyo nimesoma taarifa yake, anasema kimoja alisema kwamba ni yani imetokea ni bahati tu, alafu kuna chombo kingine cha habari kiliripoti alisema kwamba ni muujiza tu. Na sababu aliyosema ni kwamba alivyonunua hiyo nyumba ilikuwa ina umri wa miaka 100 mpaka sasa hivi. Walibadili paa, walitoa ile paa ya kawaida ambayo paa nyingi za huku, nyumba nyingi sana hazitumii paa za mabati, lakini yeye alibadilisha akaweka paa za mabati, yani kama yale mabati kama South Africa. Mara nyingi paa za huku wanatumia vitu vinaitwa shingles ambazo ni kama udongo fulani wenye material ya kuzuia mvua, lakini ni rahisi sana kushika moto hayo material. Sasa yeye juu yake aliweka bati, na vile vile pembeni ya nyumba aliweza kung'oa majani akaacha akatengenezea zile pavement za zege zile. Alafu vile vile ukirudi hata kuangalia picha tathmini vile vile utaona kwamba ile nyumba kwa namna moja au nyingine nyumba za jirani ziko mbalimbali kidogo, unaona. Mfano kama ambapo upande huu ambapo kuna gari utaona kabisa kuna pavement fulani hivi ya zege ya simenti, alafu upande wa kushoto wa hiyo nyumba kabla ya nyumba kufikia nyumba nyingine Unaona kama vile kuna mchanga hivi, kwa sababu nyumba nyingi huku zinakuwa ni vigarden, yani majani majani nini zinakaribiana, lakini hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo, na nikiongezea vile vile kuna makanisa ambayo yamepostiwa kwamba kuna kanisa kama moja ambalo halijaungua kweli kabisa, hiyo imetokea ni Los Angeles. Sasa watu wanasema kwamba hilo kanisa limeokolewa na Mungu, lakini upande mwingine wanajiuliza kuna makanisa mengine mengi ambayo yameungua. Kuna makanisa mengine mengi ambayo yameungua. Sasa sijui ndio tuseme nini kuhusu ambayo yameungua. Na kifupi tu ni kwamba watu wa aina zote wameunguliwa na nyumba zao huko Los Angeles.
Makanisa ambayo hayajaungua tunasemaje sasa?
Kama alivyosema Alex,
Makanisa ambayo yameungua, yale yaliyoungua.
yale yaliyoungua,
Yeah.
Tunasemaje?
Unasemaje?
kwamba kusema kwamba wao wamwamini Mungu, na kwa nini hilo moja libaki?
Sasa sijajua kwa nini hilo moja libaki.
Limebaki kama ushuhuda. Kuna vitu, kuna namna ambavyo Mungu anataka kutuonyesha Albano.
Mhm.
Wanasema kwamba tuko katika nyakati siku za mwisho, si ndio?
Mhm.
Ndio.
Na kuna matukio ambayo yanakuja kama ishara kutuonyesha kwa nini hizi nyumba na makanisa mengine ungua afu libaki kanisa moja.
Mhm.
Ndio.
Tukiondoa mambo ya kiroho, labda naweza kusema hilo kanisa limejengwa kwenye material fulani ambayo kidogo kugusa moto, yes, kugusa moto ni changamoto kwenye hiyo nyumba.
Yashiki moto. Yawezekana pia, unajua kama alivyosema Alex kwamba nyumba za huko nyingi hata kuwezeka kwao matilo wanaotumia sio ya bati, na yawezekana pia na kama unavyoonaga nyumba za wazungu sio nini tofali hizi za kwetu.
Mhm. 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 Mm. Yes.
Na yawezekana ile kanisa yule alipata mafunuo akasema acha nijenge kwa misingi ya kitofauti kidogo, niezeke nifanye hivi, labda ndio maana
Ya kitofauti kidogo. Mhm. Akatumia gharama au akatumia material ambazo pia hazipatikani, zinapatikana nje ya nchi hiyo.
Au labda mwenye kanisa ni mtu Mwafrika ameishi huku, anajua mazingira ya nyumba zetu, sababu
Da.
Mhm.
huku kwetu nyumba ikiungua hawezi kukuta inaanguka kama za kule.
Sababu ni nyingi. Yes.
Ni changamoto sana.